Bana, inakuwaje mtu wangu? Nakushukuru sana kwa karibu na Special for You TV, Home of Trends. E bana, kama kawaida, kama kawa. E bana, kuna vitu fulani hivi nataka nizungumzie leo kuhusiana na issue ya Nasibu Abdul Juma pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kuna issue ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii ikisema kwamba wakati Tanasha Donna Oketch anajifungua, Diamondplatnumz alikuwa amekaa pembeni anapata uchungu Tanasha, ye Diamondplatnumz akisikiliza music. Hiyo ni kitu ambayo imetrend sana na watu wameizungumzia sana, vyombo vya habari vingi vimezungumzia kuhusiana na hicho kitu, lakini ukweli tu tunataka tuweke kwamba hizi picha zimetoka hivi karibuni tu baada ya birthday ya Diamondplatnumz ya tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, ambapo ni birthday yake yeye na mwanae Nasibu Junior. Ndizo hizo picha zikaanza kusambaa kwamba kuna picha ambazo zimeonyesha Tanasha Donna Oketch akiwa leba akisubiri kujifungua mtoto huyo Nasibu Junior. So watu wakamwona Diamondplatnumz pale amekaa kwa pembeni katika picha hii hapa akionekana ni kama anasikiliza music wakati Tanasha anasikia uchungu wa kujifungua. Hivi wewe kwa kutazama picha hii hapa, wewe unadhani ni nini? Ni kweli Tanasha Donna Oketch alikuwa hapo ana uchungu ama tu alikuwa ameficha sura yake baada ya kuona kwamba wanapiga picha? Kwa sababu watu wengine wanapenda kutafsiri, unasikia kwamba wabongo wape picha tu basi caption watakupatia wao. Hicho ndicho kilichozungumzwa sana katika mitandao ya kijamii, nami nikasema it's better niweze kukusogezea hapa uweze kuipata habari, uwafikishie wasio na habari. Information kama hizi hapa zinapatikana Special for You TV only kupitia mimi Jack Special, the one and only, kutokea hapa hapa Special for You TV. Wewe tupia comment yako na uzungumze na mimi hapo kwenye comment, nami nita reply comment yako. Unadhani ni kwa nini watu wanapenda sana kutafsiri kitu ambacho hawakuwepo? Kidogo, unajua sometimes pia tunatakiwa tupate vitu vya afya. Afya ni muhimu sana mtu wangu, kwa sababu watu wengi, hata wewe sidhani kama unaweza kutazama video hii hapa bila kuweza kujua afya yako, na kama unasumbuliwa na lolote, tuwasikilize kwanza hawa hapa alafu tuendelee. Assalamu alaikum, mashehe wa Manzil Sharifu, tunawaalika na kuwakaribisha watu wote wenye matatizo mbalimbali katika kituo chetu cha maombi na tiba kilichopo mtaa wa Kokoto, eneo la msikiti maarufu kwa Baba Abduli, Boma la Ng'ombe, Hai, Kilimanjaro, Tanzania, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni wiki nzima, na kituo ni endelevu, dawa tunatuma. Karibuni nyote, wabillahi taufiki. Sahau utapeli uliokithiri, hapa ni uhakika, pata dawa kwa uhakika, matibabu yaliyo kamili. Kwa mawasiliano zaidi tupigie namba, anza na alama ya kujumlisha alafu ikifuatiwa na 255628787177 au 25562738530 8 au 255621603 361. Asanteni. Baada ya kupata tangazo hilo hapo, mtu wangu, wacha tuendelee kuzungumza yetu kuhusiana na Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamondplatnumz na mtoto wao Nasibu Junior. Tupia comment. Wewe unadhani kwamba wakina Diamond wangeweza kuvujisha hizo picture ama kusambaza hizo picture kama ni kweli Diamondplatnumz angekuwa hana ama aoni umuhimu wa mke wake ama mtu wake wa karibu? Maana hicho kipindi alikuwa ni mtu wake wa karibu, hata sasa ni mtu wake wa karibu kwa sababu tayari ana mtoto wake, so ni mtu wake wa karibu. Wewe unadhani ni kweli angeweza kuonyesha picha hizo hapo akiwa anasikiliza music wakati mkewe ama mtu wake wa karibu anakaribia kujifungua ama yuko kwenye uchungu wa kujifungua? Mimi napenda sana vitu vizuri tuweze kuvidiscuss hapa. Mimi nachoamini kwa upande wangu ni kwamba umekaa na mtu sometimes unasikiliza music, of course, labda unajua Diamond ni mwanamuziki, sasa labda ametumiwa audio hapo aweze kuisikiliza, na Tanasha labda walikuwa wanapiga zao tu story na picha zikawa zinapigwa. Unajua wambea ni wengi sana, wengine wanaweza kawa madirishani tu wanatupia picture, wanatupia picture, so kitu kama hicho hapo, nami nikasema bora nikusogezee hapa. Jina langu naitwa Jack Special kutokea Special for You TV, kutokea hapa hapa katika channel hii ambayo unaitazama. Ukitacha alama ya subscription utakuwa umesubscribe, ukitacha alama ya kengele utakuwa unapata post notification. Lakini pia kwenye description kuna link ya website yetu pale, unaweza ukatembelea katika link ya jmbasha.com na ukaweza kuipata habari uwafikishie wasio na habari. Lakini also katika ukurasa wa Facebook tunapatikana kwa jina la jmbasha.com, Jmbasha Music, Special for You TV. Ukisearch tu Special for You TV kwa kuunganisha, basi unaweza ukatupata. Lakini apart from that, Ukinicheki katika ukurasa wa Twitter natumia jmbasha_, ni cheki pale, au sio? Ingia katika ukurasa wa Google, andika tu Jmbasha, utaletewa kila kitu, au ukiandika Special for You TV katika ukurasa wa Google, basi itakudondosha moja kwa moja mpaka kwenye channel ya Special for You TV. Maoni yako ni muhimu sana. E bana, ni hicho tu nataka nizungumzie hayo machache tu, na ninasema shukran sana kwa wewe ambaye umesubscribe na kwa wewe ambaye hujasubscribe. It's your time to subscribe on our channel Special for You TV for your benefits. Asante.